No guys, this lady ni yule lady mwenye, I don't know kama mnakumbuka ile story ya this lady mwenye alienda aka cheat na alikuwa bibi ya MCA. So alienda aka cheat na that lady mwenye alikuwa mwenye hiyo boma yenye alienda aka cheat ndo mwenye alienda akamtafutia daktari, akaweza kumutengeneza, akaweka dawa. So that boy ama that guy, vile aliweza kuenda kupatana na Miriam, unapata wakaweza kukwamana. Hi guys, thank you so much for tuning in once again. This is Western King Official. Na kama kawa kama dawa, mostly mnajuanga nikiwasha kamera kuna uhondo. Guys, mkiniona nikikuja online late ama mkiniona tena, mostly kuna wale wananionanga tu mkiniona body ama mkiniona my face expression, mnapata ni kama siyuko kwa hali yangu ya kawaida ama hali yangu ya kila siku. So guys, thank you so much for tuning in. Mimi naendelea kushukuru kwa kazi yenye mnafanya juu actually you keep on supporting, mnaendelea kutusupport. Hiyo ni number one. Number two, you keep on praying for us. That's number three. Number four, you keep on commending ama you keep on advising us on what to do about on what's going on in the world. Hiyo ni jambo lingine. So guys, mimi mkiniona mostly nikikuja na kuanga na update, naitanga update. So guys, thank you so much. Na kuna mtu amenipigia simu guys. Nimereceive one of the kuna simu nimepata kutoka mahali, nikaambiwa, "Junior, tunakuhitaji saa hii. Kuna mambo moja mbili tunataka uweze kutusaidia." But siyuko poa, siyuko kwa ile hali yangu ya kila siku ile mzuri. Niliwaambia nilikuwa na mafua, ile homa ikanipeleka peleka, but ilinivuruga, but naona inaendelea ikiisha, but tena still ni kama inaenda ikirudi sababu ya baridi. Mnajua sahii Nairobi kuna baridi. So guys, kuna this lady, I don't know kama mnakumbuka this lady mwenye anajiita Miriam, yule wa MCA. Sijui kama mnaweza kumbuka this lady mwenye alikuwa anafanya story ya MCA. Nilikuwa na yeye juzi, akaniambia, "Junior, hey, unajua guys, mnajua mostly tu family members na mnajua kesi tena za kifamilia inafikanga mahali inatushinda, inabidi tunaachana nayo, ndo labda wenyewe wajue vile wataweza kuimaliza iwapo hawataweza kutusikiza na hawataweza kufata sheria zetu za kikazi." So nilikuwa na yeye, still amenipigia simu akasema, "Junior, I want to meet these fans, niwaombe msamaha kwa kile nilifanya ama kwa yale nilitenda ama kwa yale nilifanya wapitie." You know guys, this lady ni yule lady mwenye, I don't know kama mnakumbuka ile story ya this lady mwenye alienda aka cheat na alikuwa bibi ya MCA. So alienda aka cheat na that lady mwenye alikuwa mwenye hiyo boma yenye alienda akacheat ndo mwenye alienda akamtafutia daktari, akaweza kumutengeneza, akaweka dawa. So that boy ama that guy, vile aliweza kuenda kupatana na Miriam, unapata wakaweza kukwamana. Hiyo story I think mliwatch pale kwenye True KTV. So this lady actually, I think nowadays amechange, I don't know, unajua watu hubadilika. Mi natumia mfano wangu kwa sababu mi mwenyewe nilibadilika. I know people can change. Eh? So this lady ameniambia nataka akuje kwa kamera.
Kuna mambo yenye anataka kuongea na nyinyi fans. Unajua mostly mnajua vizuri aliwakosea na mnajua alikosea MCA na some of kuna watu wengi tu aliweza kuwakosea, sio tu eti ni MCA peke yake. Hata sisi True TV company that time ilitu affect, but we really appreciate sababu haikutu drain sana ama haikutuingiza kwa majanga ama haikuweza kutufikisha mahali penye tungefika labda tujicomplain, tuanze kujilaumu, upate ni kama inaleta some of the issues ianze kutu affect. Mostly mnajua kazi yetu vile huwa kunaenda, si mnajua kazi yetu mostly tuna risk, but ni Mungu mwenyewe ndiye ana bless na ni Mungu mwenyewe ndiye anatuonekania na anaweza kutubadilisha mahali penye tumekosea. Ni Mungu ndo pia labda huwa ana judge mostly. Sisi kama binadamu unajua kujudge tena sio vizuri. So guys, this lady nimetaka niwaletee kama update juu mostly mnajuanga mimi before nifanye kitu actually, some of the time nini masaa nyingine labda wakati mwingine huwa nawauliza pia na nyinyi mnatoa suggestion, mnaniambia nifanye vipi, but tunaendanga hivyo tukisaidiana. You keep on supporting me through the comments, na niliwaambia vizuri zile comments mostly huwa zinatusaidia sana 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 sana. Labda kitu cha mwisho mimi guys, sina uwezo wa kuwekea video sahi. Sina uwezo wa kuweza enda field sababu mostly mnaona field vile kuko. Na jambo la pili unapata unaona hali yangu vile niko, muendelee kuniombea sana sababu mnaona niko na mambo inaendelea kunisumbua sana, unaona. So guys, endeleeni kuniombea sana, na kama sitaweza kuuploadia anything msikasirike na msione ubaya, sababu ningekuwa nimefika pale field ningekuwa nishawaletea uhondo, ningekuwa already nishawaletea mambo, but mi mwenyewe hali yangu haiwezi niruhusu niende pale field. So in case mkose video, make sure mnaendelea kupitia pale kwenye channel, mkipitia previous videos actually ndo tuendelee pia kugrow, si ndio? Vile niliwaambia nimeona tuko 5, tuko 5.8, 5.84. Nataka tufike 6K subscribers na nitaweza kuwaonyesha kile kitu chenye nilisema nitawaonyesha tukifika 6K subscribers. Actually tuko na less kitu kama 160 subscribers. So make sure ukiwatch, make sure umesubscribe, make sure umeturn on your notification bell on, ndo update ikidrop inakufikia kwa wakati. Apart from that, make sure pale online umeweza kushare na umeweza pia kulike. Mimi na mimi ni nani? I'll do my best. Nitaenda pale street in case of ni feel poa, ama kama nitatumia madawa niwe sawa, ama nirudi hali yangu ya kawaida kidogo. Unapata nitaingia pale street na niwaweze kuletea uhondo. But I know God ata bless, ndio? So guys, mkiniona naongea kwa sauti ya chini, si kwa ubaya, ni vile nimeweza kuwaeleza. Unapata niko na shida ya homa, so unapata kichwa kinauma, sauti itoki kwa ile nafasi yenye huwa inatoka kila siku. So guys, be blessed wherever you are. Kama ni mchana basi shinda salama, na kama ni usiku lala salama. Make sure you subscribe. Kwa wale wenye labda mna watch kama bado hamja subscribe, make sure mumeweka hiyo notification bell on na kila kitu itakuwa sawa sawa. So guys, this lady, nikimalizia, this lady alini reach out and then nitawaletea. Iwapo kama tutapatana, nitaweza kumleta hapa kwenye kamera muweze kuzungumza. Bye bye.